Aya imekuja kuwaagiza musikae na watu hao, hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka wao wazungumze maneno mengine. Innakum, hakika yenu Waislamu, idhan, kama mtaendelea kukaa mahala ambapo Qur'ani inafanyiwa kejeli, Mtume anafanyiwa istihizai, Uislamu unafanyiwa bughudha, idhan mithluhum, mukikaa na nyinyi mtakuwa daraja moja na hao ambao wanaifanyia Qur'ani kejeli. Na watu wanaoifanyia Qur'ani kejeli ni watu gani hao? Makafiri. Watu wanaomkejeli Bwana Mtume watu gani hao? Makafiri. Watu wanaoubughudhi na kuukejeli Uislamu watu gani hao? Makafiri. Kama mutaendelea kukaa, idhan mithluhum, nyinyi mtakuwa sawa sawa na wao, mtakachotofautiana majina tu. Pengine utakuwa bado unaitwa Omari, lakini ushatoka katika Uislamu. Tuko pamoja eh? Anatuelekeza hivi Subhanahu wa Ta'ala kwamba lazima tuumwe na dini, lazima tuumwe na Qur'ani, lazima tuumwe na Mtume, lazima tuwe na uchungu na vitu hivyo, na heshima yetu iko hapo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuelekeza hivi kuifanyia istihizai Qur'ani, hata kuisoma mahala pasipostahiki Qur'ani kusomwa. Uko chooni unakidhi haja, alafu ukawa unasoma Suratul Fatiha, wewe unaifanyia istihizai Qur'ani. Uko katika mikutano ya siasa, watu wamekuja wako uchi, watu wamekuja na majanaba, watu wamekuja hawana habari ya Mungu, alafu inasomwa Qur'ani. Hiyo ni kejeli. Ondoka kwanza wakati huo mpaka watu wakimaliza Qur'ani, wewe rudi kama unataka kusikiliza mambo yako. Lakini Qur'ani ya mikutanoni inamaliziwa ile Allah na nyuzi za muziki ndiyo zinamuhimiza msomaji wake, mtu ndio anasoma Qur'ani. Qur'ani inaposomwa, Mwenyezi Mungu ameagiza, fa idha quria alqur'anu fastami'u lahu, isikilizeni kwa kukusudia. Nani anaikusudia Qur'ani kuisikiliza katika mikutano? Wa ansitu, na munyamaze kimya, la'allakum turhamun, kama mnataka murehemewe. Kama haisikilizwi, kama watu hawakunyamaza, kinyume cha rehma panakuja nini? Na kama ondoka, ondoka kama mnataka mrehemewe. Mwenyewe aliyoiteremsha Qur'ani anataka Qur'ani isomwe, lakini inaposomwa watu fastami'u la, si ninatee wakusudie kuisikiliza Qur'ani, lakini vile vile ili waifahamu, wa ansitu, mnatakiwa munyamaze kimya, la'allakum turhamun, kama munataka kurehemewa. Kama hamtaki kurehemewa, ikisomwa Qur'ani musiisikilize, ikisomwa Qur'ani musiizingatie. Kinyume cha rehma ni nini? Ni adhabu. Ondoka inapofanyiwa kejeli na istihizai Qur'ani. Tunakwenda pamoja? Tayib. Fa'arid anhum, ondoka, waache watu wanaoifanyia kejeli Qur'ani, hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, utarejea pale watakapoingia kuzungumza mazungumzo mengine. Anatuambia hivi Allah subhanahu wa ta'ala, Wa imma yunsiyannaka shaitanu, na ikiwa sheitani atakusahaulisha agizo hili, ikawa mahala anakejeliwa Bwana Mtume ukalisahau agizo, inakejeliwa Qur'ani ukalisahau agizo, anakejeliwa Mwenyezi Mungu ukalisahau agizo, sheitani akikusahaulisha, fala taqud, Usiendelee kukaa tena baada dhikra, baada tu ya pale utakapokumbuka, ma'al qaumi dhalimin, usiendelee kukaa na watu madhalim. Zishasomwa aya 5. Kumbe mimi nilitakiwa nisikae hapo. Usiseme tena hapa nilipofika tena basi. Ondoka hapo hapo. Hujui Mwenyezi Mungu mahala hapo alipokutaka usikae alitaka au anataka kuteremsha nini, kinaweza kikakuzoa na wewe. Tumefahamiana? Tayib, anaeleza Mwenyezi Mungu wa in yunsiyannaka, ndiyo ashaitanu, ikiwa sheitani atakusahaulisha, ai in ansaka shaitanu annahya, ikiwa sheitani atakusahaulisha hili katazo, am mujalasatihim, la kutakiwa usikae na hao wenye kufanyia kejeli na istihizai Qur'ani au mtume au dini au Allah, fajalastahum, ukakaa nao, thumma tadhakarta, kisha ukakumbuka, fala taqudu ba'da dhikra, usiendelee kukaa baada ya kukumbuka, ma'al qaumi dhalimin, pamoja na watu madhalim, usikae nao hao. Ai la tajlis baada tadhakuri nahyi ma'al kafarati walfusaqi, na watu wahuni, alladhi yahzauna bilqurani, ambao wanaifanyia shere Qurani wa din. Qala Ibn Abbasi, Ibn Abbasi anatafsiri aya hii anasema, aiqum, wewe unatakiwa usimame, idha dhakarta nahaya, ukilikumbuka hili katazo la Allah, wala taqudu ma'al mushrikina, usikae pamoja na washirikina. Shafahamu eh? Usiseme hapa nilipofika tena basi. Ona uchungu na dini yako, ona uchungu na kitabu chako, ona uchungu na mtume wako. Na lau ingelikuwa tuna wanawazuoni na watu wamesimama katika misimamo hiyo, makafiri wasingelitufikisha hapa walipotufikisha. Lakini wanatuchezea, wanatudharau. Kwa sababu gani? Sisi kama Waislamu tuliopo, hakuna anayeumwa na dini yake, hakuna anayeumwa na mtume wake, hakuna anayeumwa na kitabu chake. Tupo tu basi. Lakini ukiulizwa sisi Waislamu utafanya nini? Kupigana hatuwezi, hata kuinuka anapokashifiwa mtume hatuwezi. Kupigana hatuwezi, tushakubali. Hata anapotukanwa Mungu kuinuka hatuwezi. Swala ya Ijumaa inaswaliwa wakati wa adhana, agizo la Mungu, anatoa agizo katika muhkamu tanzilihi, idha nudiya lissalati min yaumil jumua fasau ila dhikrillahi wadharul bai'a, acheni kila kitakachokuziwieni kwenda kutekeleza swala ya Ijumaa. Mara ngapi Waislamu tena sio wa kuslimu, bahati mbaya au nzuri, wengine tunawajua kwa sura, inaweza ikaadhiniwa adhana ya Ijumaa, mkenda mkaswali mkarudi, bado hao wanaoitwa Waislamu ndio kwanza wako katika kikao kile. Eti siku ya Ijumaa huvaa kanzu na koti, hucheka mie. Kanzu na koti ndio Uislamu? Kanzu na koti sio Uislamu. Mwenyezi Mungu kwa mfano anatuambia alladhina qalu rabbuna Allah, si ndio? Rabbuna Allah, wale waliosema rabbuna Allah, Mungu wetu sisi ni Allah. Wanasemaje? Wanasema qaulan, Wa itiqadan wa fi'lan, wanasema kwa itikadi rabbuna Allah. Akisha kusema hayya ala alfala, watu hawaoni mahala pa mafanikio zaidi ya kwenda katika swala. Rabbuna Allah itiqadan, rabbuna Allah qaulan, kwa maneno, rabbuna Allah fi'lan, kwa matendo. Mikono yao inatafsiri rabbuna Allah, viungo vyao vinasema rabbuna Allah, maisha yao yanazungumza rabbuna Allah, ndoa zao zinathibitisha rabbuna Allah, wake zao wanakaa nao kwa rabbuna Allah, wanamofanya kazi wanadhihirisha rabbuna Allah. Thumma istaqamu, wakathibiti hapo. Tatanazzalu alaihimul malaika. Hawa ndio watu siku ya kufa wanakufa wakiwa mabosi. Mungu analeta ujumbe kutoka mbinguni, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Hakusema Mungu wenye kuvaa makoti siku ya Ijumaa, wala hakusema wenye kuvaa kanzu nyeupe siku ya Ijumaa. Alladhina qalu rabbuna Allah. Tuko pamoja eh? Tayib. Fala taq'ud ba'da dhikra ma'a alqaumi adh-dhalimin wama 'ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay'in. Anasema subhana, laisa 'ala almu'minina shay'un min hisabi alkuffari, waumini siku ya Kiyama hawatahusika na chochote katika hisabu ya makafiri eh? Makafiri watakuwa na yao wenyewe, waumini hawataulizwa wao kwa nini hawa walikuwa makafiri. Wama ala alladhina yattaquna, na si wajibu kwa wale wenye kuishi na takwa ya Mwenyezi Mungu, min hisabihim, hawataulizwa hisabu ya makafiri, hawataulizwa wao min shay'in, katika jambo lolote. Kwa maana laisa ala almu'minina shay'un min hisabi alkuffari, hawataulizwa wao kutokana na hisabu ya makafiri, ala stihzaihim, juu ya zile istihzai zao, wa idhilalihim, na ule upotoshaji wao, idha tajannabuhum, pale waumini watakapowaepuka makafiri wakati wakifanya kejeli zao, ndio hapo Waislamu hawatahusika katika hisabu ya wale makafiri wakiwaepuka. Lakini kama watashirikiana nao, kama hawakutekeleza amri hii, watakiona cha moto hao wanaojidai kuwa Waislamu na hao wasiokuwa Waislamu kabisa. Kwanza Uislamu unatuambia almar'u ala dini khalilihi, mtu siku zote anafuata tabia za rafiki yake. Ndiyo Mtume akatutahadharisha au akatuelekeza, falyanzur ahadukum, basi kila mmoja wenu akae akitafakari, man yukhalil, nani anamfanya rafiki yake wa kuwa pamoja naye. Leo watu swala inapita, mtu haoni uzito, maskini haoni tabu. Kwa sababu gani? Kashazoea, kashachanganyika na jitu lisilo swali, jitu lisilokuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye hana wasiwasi maskini. Hata ukimwambia kuna moto, hana habari yoyote. Fala, anasema wama ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay, ay laysa ala almu'minina shay'un min hisabi alkuffari ala istihzaihim wa idlalihim idha tajannabuhum, watakapowaepuka makafiri, falam yajlisuhum, ikawa falam yajlisu ma'ahum, ikawa hawakukaa pamoja nao. Mwenyezi Mungu hatowachukulia hatua, hata wakitukana huko, hata wakichana misahafu huko, maadam wewe yanafanyika hayo haupo na umechukia, hautakuwa na tatizo wewe mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana?
Lakini makafiri wengelikuwa wanauona msimamo kama huo unatoka kwa Waislamu, bila shaka makafiri angalau kidogo wangeliweka nidhamu. Shafahamu eh? Na msimamo huo utoke kwa wale ambao tunawaona wao ndio wanaweza wakasimama kwa niaba yetu. Pakusema pasemwe katika hili, Waislamu hatutaki dini yetu, hatutaki kuchezewa kitabu chetu, hatutaki kuchezewa. Na kama amani inataka ibomoke, parudiwe tena kufanywa upumbavu kama huu. Watu waandike hivyo katika magazeti yao. Tayib, walakin dhikra, lakini ukumbusho, wakumbushwe watu. Walakin dhikra, lakini ukumbusho, laallahum yattaqun, huenda hata hao wanaofanya upumbavu huo wakafika mahala wakaogopa. Walakin dhikra, ukumbusho, laallahum yattaqun, ay walakinna alaihim, lakini ni wajibu kwa waumini an yudhakiruhum, kuwakumbusha, wayamnauhum, wawazuie, amma hum alaihi, kutokana na yale ambayo makafiri wanayo, minal qabaihi, katika machafu na mabaya, bima amkana, kwa njia yoyote inayowezekana, minalidhati watadhkir, kutokana na kuwakumbusha na kuwapa mawaidha. Hatutaki kuchezewa katika dini yetu, sawa? Lakini kauli ikitoka kwa watu wadogo wadogo kama sisi, haionekani kauli hiyo kuwa na uzito. Kauli ikitoka mahala panapo kauli, kauli inakwenda kama skadi vile. Hatutaki kuchezewa dini yetu, hatutaki kuchezewa mtume wetu, lakini na sisi Waislamu wenyewe tusiichezee dini yetu, tusimchezee na kumdhalilisha mtume wetu. Sisi wenyewe kwanza tumpe heshima bwana mtume, na Mungu ametuambia waman yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulubi. Mtume ni katika sha'airullah, swala ni katika sha'airullah, kitabu ni katika sha'airullah. Kijuzuu kile asikidharau mtu kijuzuu, kijuzuu katika sha'airullah. Imechapuliwa sehemu ya Qur'ani, imewekwa mule katika kijuzuu kupata uwepesi wa mwanafunzi kuweza kusoma, lakini ni katika sha'airullah. Adhana ni katika sha'airullah. Kuna maneno yanazungumzwa zungumzwa huko, kuna zogo, watu huo wanataka kustarehe, wengine wamelala. Sasa adhana zinawapigia kelele watu bwana. Ile ni sha'airullah, na hatukubali kuondoa adhana katika minara. Watu watafahamuje kama watu wanaitwa katika swala? Na maana ya adhana asili yake ni hiyo. Hatukubali, lazima sha'airullah ziwe zinaendelea. Walakin dhikra la'allahum yattaqun, wanaweza wakaogopa, wanaweza wakakumbushika. Anatuambia hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, eh? Dhikra, ukumbusho. Walakin alaihim an yudhakiruhum wayamnauhum amma hum alaihi min alqabaihi bima amkana, kwa namna inavyowezekana, min alidhati watadhkir, katika mawaidha na kuwakumbusha. Wayudhhiru lahumul karaha, Waislamu wadhihirishe kwa wale wanaoichezea dini yetu na mtume wetu, wawadhihirishie nini? Alkarahata, wawadhihirishie kwamba sisi tunachukia. Laallahum yajitanibuna alkhawdha fil Qur'ani, yawezekana wao wakajiepusha kuingia kuichezea Qur'ani, hayaa minal mu'minina, kwa kuwaonea haya waumini. Tukizungumza Qur'ani hapa Waislamu watainuka, shafahamu eh? Tukimzungumza Muhammad hapa Waislamu watainuka.
Tukiendelea kikao hichi kukaa mpaka wakati wa adhana, tutabaki watu watano hapa Waislamu hawakai adhana ikisha kusomwa. Ingelikuwa Waislamu wananyanyuka katika hali kama hiyo. Watu wanawaogopa watu, watu ambao hata akenda msalani hawezi kuzuia choo kisitoke. Wanamdharau ambaye unaweza ukatia chakula tumboni kisende, Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu wanawaogopa watu na kuogopa nafasi zao na kuogopa anaweza akaambiwa mdini. Eti dunia hii kuambiwa mdini ni aibu. Umefahamu eh? Kuambiwa huyu mdini huyu, mtu anaona aibu. Tayib, wanaweza wakaacha kadi taraku majalis, mkiwazungumza Waislamu wataona haya hawa. Idha raauhum, wakiwaona hao Waislamu, kadi taraku mujalasatahum, wameacha kukaa na makafiri eh? Qala Ibn Atiya yambaghi lilmu'mini an yatamathala hukma hadhihi alaya, yatakikana kwa Muislamu aishi na hukumu ya aya hii ma'al mulhidina, pamoja na wapinzani wote wa dini. Tukizungumza wapinzani wa dini pamoja na wapinzani wote wa dini, makafiri wote, muumini anatakiwa aishi kwa kwenda sambamba na aya hii. Wa ahli aljadali wal khawdhi fihi, na watu wanaozama katika dini. Wadhari alladhina ittakhadhu dinahum, pazingatie hapo. Allah subhana anasema wadhari alladhina, waache wale watu ambao kwamba ittakhadhu dinahum, walioifanya dini yao laiban, michezo ndio wamefanya dini yao, wanatoa uwezo wao wote, usajili mwaka huu uwe bora kwa sababu tumekosa makombe miaka miwili iliyopita. Umefahamu? Laiban, michezo ndio wameifanya dini yao ya kuipigania. Kule katika aya nyingine Allah anatuambia hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi alafu watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum. Watu leo hawaipiganii dini ya Allah, wanapigania usajili. Leo watu hawapiganii dini ya Allah, wanapigania kujipendekeza kwa watu fulani. Unaweza ukasikia mtu kanunua picha ya mtu milioni 200, lakini msikiti unadaiwa pesa za umeme. Nyumba ya Mungu inadaiwa, yeye ananunua picha milioni 200 kwa sababu panataka kujengwa ukumbi wa kisasa wa taarabu. Umefahamu? Tayib, wadhari alladhina, basi wewe Muislamu wa kweli waache wale ambao kwamba ittakhadhu dinahum, walioifanya dini yao laiban, michezo ndiyo dini yao, walahawan, na yale mapumbao ya kidunia wao ndio wameifanya dini yao. Katika aya hii tunapita mara nyingine, tumesema kuna tafsiri mbili. Ima watu wameifanya michezo ndiyo dini yao, au dini yao ya haki wameifanyia nini? Michezo. Kuna dini ya haki lakini wao hawaipi thamani, wanaifanyia michezo na kuipuuza. Au wao michezo laiban wa lahwan ndio wamefanya kuwa ndo nini? Ndio dini yao. Tayib, ay utruki hadhihi alfajara, waache wauni hawa waovu, alladhina takhadhu dina alladhi kana, dini ambayo ilikuwa yambaghi, yatakikana ihtiramuhu, dini hii ilikuwa inatakiwa iheshimiwe, wa taadhimuhu, dini hii ilikuwa inatakiwa itukuzwe.
Wao badala yake wakafanya laiban wa lahwan yastahziunahum bihi, wanaifanyia shere na kejeli. Mtu anaweza akawa na mapesa mengi, basi kikofia na yeye kikimpitia anatia shilingi 200 kama shaharani, wakati kumbe alikuwa na uwezo wa kuchukua dhamana ya kutia umeme wa mwisho wa mwezi mzima humu msikitini. Shafahamu eh? Haamini kama pesa anazotoa, haamini. Katika wiki zilizopita na miezi iliyopita kulikuwa na bwana mmoja analia na usajili wa Simba, tena ana jina la Kiislamu, analia kabisa katika mitandao kule, vipi Simba sisi inatuuma. Unaumwa kwa Simba mpaka unalia? Subhanallah. Hiyo ndiyo hali. Wenye miembeni yao wana miembeni yao, wenye ujamaa yao wana ujamaa yao, wenye mwembe ladu wana mwembe ladu. Yuko tayari mtu afe kwa ajili ya mwembe ladu. Hivi ukifika mbele za Mungu katika masala utakayoulizwa kaburini, mwembe ladu imo? Utaulizwa wewe ulikuwa katika chama gani, mwembe ladu au mwembe likunda? Huulizwi. Ukafe huko. Ushafika miaka 50, 60 ushastaafu. Kama ulivuruga miaka yote hiyo ushavuruga. Una miaka 60 bado unakwenda kukata kadi ya kuwa we mwana Small Simba. Baada ya kukata kadi we kwenda kwa Mungu. Eh? Bado ungali unatafuta kadi tu, tunataka tufufue Small Simba bwana. Tunataka tuifufue Small Simba. Unataka kuifufua Small Simba, una miaka 60 mpaka mamlaka imeshakwambia wewe hutufai tena katika kazi, pumzika. Unangoja nini? Kufa sio? Bado mpaka hapo unakwenda kutafuta kadi ya Small Simba, nataka niwe mwanachama hai kwa sababu tunataka kuifufua Small Simba yetu. Hebu kata kadi ya kwenda zako Mwanakwerekwe. Umefahamu? Small Simba si unaijua? Siko hapa hapa Unguja au? Tayib. Wadhari alladhina, wewe usikate kadi ya Small Simba, waache wale ambao kwamba ittakhadhu dinahum, walioifanya dini yao laiban wa lahwa. Acha wapapanie kadi za Small Simba baada ya miaka 60. Wao wanakwenda kukesha kwa ajili ya Small Simba. Usikeshe kwa ajili ya Small Simba, kesha kwa ajili ya kujisogeza kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Anatuambia hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ukiota nywele nyeupe anakuheshimu, basi na yeye muheshimu. Usiende kutafuta mimi ndo tunaanza tena mashindano ya nini hapo tunaita yamle yamle. Ndio kwanza ungali unatafuta uwanachama wa kuwa we msimamizi wa yamle yamle, we unangali na yamle yamle. Wadhari alladhina, wanaoshughulikia yamle yamle waache, wanaoshughulikia Small Simba waache. Wewe Mungu kashakufikisha miaka 60, umebaki mitatu tu ya kuishi wewe, kama hujui hii miaka mitatu, rudi kwa Mola wako atakupokea. Wadhari alladhina takhadhu dinahum laiban wa lahawa. Kwa nini? Wagharratuhumul hayatu dunya, wamedanganywa hao na uhai wa ulimwengu. Hata wana miaka 60 hawajioni. Kama ungelikuwa mdogo, una wewe una digrii, una udaktari, mboni umeachwa kazini? Lakini dunia watu bado inatudanganya kama kwamba inatupa matumaini ya kuishi sana. Wagharratuhumul hayatu dunya, dunia watu imewadanganya, wanajiona bado wadogo. Anasema hivyo subhana. Imekuja katika aya nyingine, Suratul Hijri, Allah anasema dharuhum ya akulu, waache wanaopenda kula waishi na dunia yao kwa ajili ya kupigania kula. Kuna watu wanaishi katika dunia kupigania kula.
Shafahamu eh? Wao katika kula kwao wako vyovyote na iwe, lakini wapate kula. Ndio Mungu anasema dharuhum, waache hao wapigania tumbo, ya akulu wale, wayatamatau, wastarehe kama wanyama, wayulhihimul amalu, bado wanapewa matumaini, wanapumbazwa na matumaini tu, wanapumbazwa na matumaini. Yulhihimul amalu fasaufa yaalamun, lakini baada ya muda mfupi watakuja kujua kwamba walipumbazwa kweli, lakini wakati huo wanakuja kujua hakuna cha kuwasaidia tena. Katika Suratul Mursalati anazungumza Mwenyezi Mungu na watu waliozama katika dunia, anawaambia kulu watamattau, kuleni stareheni, kalilan, katika huu muda mchache mliopewa duniani, lakini kwa mwendo mnaokwenda, innakum mujrimun, nyinyi ni waovu. Wailun yauma idhin lilmukadhibin wa idha qila lahum irkau, wanapoambiwa jamani, jua limekwisha, rudini kwa Allah mswali, swalini kikweli, la yarkaun. Wailun yauma idhin lilmukadhibin. Allah anauliza fabi ayi hadithin, yaje maneno ya nani? Nani aseme? Yuuminuna, watu watakayoyaamini kwamba maneno haya tukiyakamata yatatufikisha salama kwa Allah. Nani aseme? Anasema hivyo subhana. Wadhari alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhumul hayatu dunya wadhakkir bihi, wakumbushe kwa Qur'ani. Na hicho ndio kinachofanyika, tunawakumbusha watu kwa Qur'ani na small simba zao na mwembe ladu zao na Yanga zao, wajue kwamba hivyo ni vitu vya dunia, ni vitu ambavyo havitamshika mkono kwenda salama mtu kwa Allah, arudi kwa Mola wake subhana. Ndiyo Mungu anatuambia wadhakir bihi, wakumbushe kwa maneno matukufu ya Qur'an. Na hicho ndicho kinachofanyika. Ukichukia basi, antubsala nafsun, isije ikaangamizwa nafsi, bima kasabati, kwa yale ambayo imeyafanya, alafu mtu akasema sikupata mtu wa kunikumbusha. Wakumbushe